Mzaa.
Karibu karibu bwana.
Karibia sana.
Hey,
Hata ndio nilikuwa nakuja tu saa hii, nilikuwa natafuta mzee kumu huyo.
Kupotea hapa.
na
Karibuni sana bwana.
Tumekaribia bwana.
babaka alifanya mzuri kuweka kinini hapa bwana kimuti.
Huyu mzee bwana, upande wa kuangalia hali ya compound yake huyu mzee ako sawa.
Eh. Eh.
Karibuni sana bwana.
Tumekaribia, tumefurahi.
Hata ndio nilikuwa nafikiria tu nikuje niwatafute. Niko na kitu inanisumbua akili.
Mhm.
Hata usiku sijalala, nafikiria vitu mingi sana inanisumbua akili.
Kama gani hiyo?
Stress ya mamako kukufa ama nini?
Unajua hapana. Unajua hata madhe pia kuacha peke yetu inaweza changia. Unajua sasa saizi mzee pia haeleweki.
Wacha nikupatie kijana. Ukiwa duniani umesaliwa kama mwanaume. Eh? Unakuja unaambia watu ile ambayo iko kwa moyo yako. Unasikia? Ukimaliza kuambia watu ile ambayo iko kwa moyo wako unabaki kama umekuwa msafi. Wewe hujaisikia kitu kama hiyo? Sasa sisi ndio hawa tuambie.
Okay mzee, nakuheshimu sana kama mzee wangu.
Yes.
Unajua sasa mzee wangu sio mtu wa kunisaidia venye mimi naweza sema tu, kwa sababu yeye kazi yake ni kuamka asubuhi, hajui nimeamka aje, unaamka unampata hayuko.
Mhm.
Sasa niko na kitu inanisumbua akili. Niko na msichana. Huyo msichana amekubali kuniolekea na tuliongea naye tukamaliza kila kitu. Sasa shida ni wasichana wake. Yaani
Sasa nao huyo msichana mwenyewe ulishaongea naye ukakubaliana naye. Na hii maneno uliambia yako mzee, unajua katika kimila ya kuoa kijana yangu ni kama kujitolea kuwa kwenda kukufa, kupigana na dunia. Sasa lazima uniambie ushamwambia yako mzee ama na ushaambia yako marafiki wako wao, kwa sababu nimekutana nao nikaambia naenda kwa mzee, nikakuta sasa mzee ametoka, nikakuta wewe unanikaliza, unaniambia unataka kuoa mara nini nini, hujanielezea
sasa mzee, nilikuwa nataka unisaidie kabisa, unisaidie tu kabisa. Sasa nataka usimame kwa mguu ya babangu,
Kwenda kwa kina msichana.
uende unisaidie, sababu mzee hata nikimwambia ule mtu haeleweki.
Okay.
Sasa nataka usimame kwa mguu wake, wewe ukuwe kama babangu mzazi. Ngawaja msichana ameniambia nataka kunipatia ripoti. Sasa hiyo ripoti ikifikanga tu hivi, nataka tuende tuongee na wazazi ili wanipatie msichana. Anisaidie hapa, mimi nimekaa peke yangu.
Nadhani kama umeamua hiyo, nimekupongeza kwa hiyo.
Sasa wewe umepanga watu wangapi? Tunaenda 7, 8. Na unajua saa hii ulimwengu imekauka. Imekauka. Na tuende tusiende tukapigwa huko. Unajua kuna kupigwa.
Kwa saa hii mzee, venye naweza kueleza mzee, kwa saa hizi si ati naweza sema nilikuwa nimepanga. Hii ni kitu niliambiwa jana, nilikuwa na huyu msichana jana tukaongea.
Okay.
So far akaniambia anaenda kuambia wazazi wake na sijapanga chochote. Nilikuwa nataka nikutafute kwa simu na wewe pia ukafikanga tu hivyo. Sasa ndio nikuelezee kama unaweza kubali twende na wewe, alafu nichukue marafiki wangu wenye nimekuja nao.
Oh.
Hata ilikuwa tu niwatafute nyinyi nyote. Mnipeleke tuongee nao watu tafadhali.
That is right. Unajua kama sisi wase tunakuanga wakali ili muelewe si mzuri. Mzuri. Venye umeeleza ndugu yangu, kijana yangu, tena kijana ya rafiki yangu, umeeleza mzuri kabisa.
Na naelewa mzee. Kabisa mzee.
Sasa ile kitu mimi nitafanya, wacha nijipange, uniambie unipange siku, mimi nitajitolea kwenda huko na uwe kitu yenye unaenda kufanya ni halali. Si ati unaenda tu unadhani sio siku hizi unajua ndoa sasa hii ni kama za vipi vipi tu. Unajua? Ni kama za vipi vipi tu. Sasa unataka ukienda kuchukua msichana, isiwe tunaenda kugonga, usiwe unaenda kugonga msichana kama darama za leo. Sawa?
Sasa mzee, nimekusikia vizuri, lakini sasa umenihakikishia kuwa nikikuja utaamkiamo tu.
Okay, sawa. Mimi ni
Ah, msichana mwenyewe ako sawa kweli?
Mtoto wenyewe bwana.
sasa haya.
Hebu tuonyeshe picha yake ama ule.
Hebu ficha. Nataka picha tuone.
Sasa vijana wangu, nilikuwa nimekuja kuona mzee wenu.
Mzee, hakuna siku.
Sasa unajua nyinyi tengenezeni, mmeniambia wacha mimi nitaenda nipange siku yangu kuja niambie ni sawa tu.
Sawa mzee.
Sawa mzee.
Nyinyi mpige tu story, niko kabisa.
Ah, hata pia sisi tunaenda mzee.
Unaenda?
Hebu kidogo tupige hiyo tuongee mambo mbili, sasa fanya mzee tuache tuongee mbili tatu.
Okay, ni sawa. Ukuwe serious, ni kama kucheza mpira. Sawa?
Asante mzee.
Sawa.
Haya.
Asante. Sasa bwana, tunawapa kama mzee atoke alafu sisi tuongee story yetu, si ndio? Tunamjua ule demu mwenye anatoka pale kwa nani ule? Au mademu wenye wako na pesa, babake ako na pesa.
Oh, unasema hao?
Kwa mzee huyo mzee Aaron.
Huyo kwa lawyer hapa, kwa lawyer huyo. Huyo wa Aaron Roy lawyer huyo. Bwana, mtoto wake alianguka box bwana. Mtoto ameiva anataka
Mgani unajua mzee ako na pesa ngapi karibu pale?
huyu msichana mkubwa mwenye alimalizanga shule huyu.
Na uko na bahati. Ai, uko na chukua kwanza uzito.
Wazee ni kujiamini, wazee ni kujiamini.
Ah, uko sawa.
Ni kujituma, mzee ni kujituma. Ni kujituma Nilikuwa nimeogopa nikajituma tu.
Na huyo leo hawezi kuweka ndani.
Story ni kuunda bwana. Wewe ni mtu mkubwa. Mtu ameshamaliza shule, mtu ameshamaliza university kwa boma.
Bwana, madharau na huyo mwenye ako na majina mengi yule.
Wewe. Ah, sasa mgani wewe unasema?
Koti moja.
Ah, sasa huyo ndio huyo jamaa nakwambia. Huyo mwenye anakuanga na madem smart smart huyo jamaa.
Bwana kwambia umeangukia kitu bwana.
Ah.
We, wacha.
Kanyagia, kanyagia, kanyagia.
Wacha sisi tutembee bwana.
Huyo ni shemeji bwana, acha tutembee.
Sasa fanya hivi. Huyu demu akileta tu report akinicall. Nitawa beep.
Okay sawa.
Sawa.
Nitawa beep alafu tutaenda na mzee.
Sawa rada mtu. Sawa.
Okay sawa.
Tutakutana.
Yeah.
Iza.
Akapi anakuja. Unajua mamaka atakangi niseme kwako venye umepata mtu hivi kijana unataka kumleta hapa hivi, wacha akuje nimwambie.
Amefanya nini huyu?
Ah ah, mama, unajua
Ana mimba. Amefanya nini? Amefanya nini?
wewe mama Susi nyamaza kwanza.
Amefanya nini?
Mimi ndio nasema.
Hakuna. Amefanya nini? Hakuna.
Ngoja kidogo, mimi nasema na who here who?
Amefanya nini? Baba Suzi, nilikwambia ako na nini?
Eh? Mimi naongea na huyu na eh?
Sina kitu. Amefanya nini?
Mama.
Sijafanya kitu.
Fanya hivi. Huyu mtoto anakuja saa hizi hapa ananiambia amepata mwenza.
Eh?
Usimpige, mimi naongea venye nilikuja kukuchukua mamaka alikuwa nini eh?
Oh,
Mkali. Huyu mtoto amepata mwenzake. Wanataka wakuja hapa.
Mwenzake?
Sasa mimi najifunia kupata nini ng'ombe. Eh? Na wewe uko mkali sana. Huyu mtoto anakuwa eh?
Huwezi niambie mimi?
Anakuogopa.
Mama, unakaa mkali.
Huwezi niambia mimi?
Mama, unakaa mkali.
Unaambia babako? Huwezi niambia mimi? Watu gani wanakuja? Mniambie.
Amesema amepata bwana kuja hapa kutuletea mahari amchukue. Eh? Eh? Unajua mama Susi, mimi nakuambianga, hmm? Usidhani hii akili yangu ni maji, eh? Akili yangu inafanya 100%.
Susan, ungeniambia hata mimi.
Eh?
Mama, mimi nilikuogopa.
Usikuenge mkali kwa mtoto.
Sawa.
Sasa fanya hivi, nitie huyo kijana wa nini aanze kufyeka, eh?
Wanakuja?
Hii kijana wa boma huyo mwenye tuliandika kazi huyo aanze kufyeka fyeka. Eh, niitie haraka.
Sawa, sawa, sawa.
Eh.
Haya.
Sawa baba.
Eh. Huyo kijana akaapa. Sasa mimi nimepata sasa mahari. Hapana wale watoto wa kuokotwa okotwa kama sijui. Wewe kijana, sijui mama Susi amekupatia nini kwa jikoni.
Yes.
Na kuita usikiki, eh? Sasa kijana, wacha nikwambie. Tumepata wageni. Nataka ufagie fagie hapa mahali pakuwe pasafi. Eh? Tuko na wageni hapa, analeta mahari. Alafu hizo ng'ombe zingine hizo uzipeleke huko kwa shamba yangu huko chini.
Sawa mzee.
Zikulie huko Nepia hapa kwa boma, alafu waangalie rutoto lenye runatembeanga uchi uchi, eh? Rusifike kwa geti. Si unajua?
Eh.
Eh, fanya hivyo, harakisha haraka, anzia huko nyuma.
Sawa.
Anza haraka.
Sawa.
Hmm? Kama nimeshapata hivi mtoto, eh? Mtoto ameniletea mahari.